Leo tumekuja kuweka jiwe la msingi. Kama mlivyoelezwa, hoteli hii imeanza kujengwa mwezi wa Novemba. Yaani sasa ni mwaka mmoja tangu ianze kujengwa ndani ya kipindi cha serikali ya awamu ya 8. Nimefika hapa kuweka jiwe la msingi na kuwashukuru sana wawekezaji wetu kwa mradi mkubwa huu waliouleta katika nchi yetu. Kama mnavyofahamu ndugu zangu, utalii ndio sekta mama ya uchumi hapa Zanzibar. Kila tukipata watalii wengi, maana yake tunapata pato kubwa. Maana yake tutaweza kujenga vile vitu ambavyo wananchi wanataka tujenge, ikiwemo masuala ya elimu, masuala ya afya, maji, barabara na kadhalika. Kwa hivyo mimi leo nimefurahi kuwa hapa kuweka hili jiwe la msingi, nikitambua fika kwamba ikifika mwezi wa Septemba, kwa mujibu wa maelezo ya wahusika, hoteli hii itakuwa imeshafunguliwa. Lakini ni nini hasa ambacho wananchi tutafaidika na ujenzi kama huu au uwekezaji mkubwa kama huu? Nimewataka wenye mahoteli haya wote, si hawa tu, wote, mambo kadhaa wayatimize ili na sisi wananchi tunufaike, wasinufaike peke yao. La kwanza, kipindi cha ujenzi kama hichi, basi vijana wetu wapate ajira. Ni mategemeo yangu kwamba waliopo hapa wengi wanaweza kuwa ni wa maeneo haya, na kama hawapo wa maeneo haya, basi tuwahimize watoto wetu, tuwahimize vijana wetu waje wafanye shughuli kama hizi ili kuweza kujiondosha katika umaskini tuliokuwa nao. Lakini hili ni wakati wa ujenzi ambao una muda maalum. Kwa ndugu zetu wametuambia ni miaka miwili tu. Lakini baada ya hapo hoteli ikifunguliwa itafanya kazi kwa miaka mingi sana. Nataka vijana wa Kizanzibari wafanye kazi hapa. Na wataka wawekezaji wahakikishe kwamba walio wengi wafanyakazi wa hapa ni vijana wetu wa Kizanzibari na hususan vijana wa hapa Matemwe. Kwa hivyo tunataka tufaidike na ajira. Sasa ndugu zangu wa Matemwe, nataka nikwambieni vijana wetu lazima tuwashajiishe waweze kwenda kupata kwanza elimu ya kuhudumia katika hoteli. Tunacho chuo cha utalii, tuwafunze pale ili waweze kuhudumu katika mahoteli haya. Hili la kwanza. La pili, mahoteli haya yatakuwa yananunua vitu vingi sana, ikiwemo chakula na bidhaa nyingine. Nataka nihakikishe kwamba bidhaa zetu hapa Matemwe na Muyuni kuna watu ambao ni wafugaji, kuna watu ambao ni wakulima, kuna wavuvi wengi. Bidhaa zote hizo ziweze kuuzwa katika mahoteli haya.